Sisi Champions League. Sawa. CR Belouizdad watakuja hapa tarehe 24. Sikilizia hicho kiama chao. Si wametufunga kule. Tunataka tuonye.
Mlikula tatu.
Tulikula tatu kwa mtungi. Kwanza hapa tunaanza tarehe 18 mwezi wa pili tunakuja JKT Chamazi pale. Kija hapo tarehe 23 tuna mechi na Namungo. Lakini mechi na Namungo nadhani itapigwa kalenda kwa sababu tarehe 24 ndio mechi na CR Belouizdad. Kwa hiyo kwa vyovyote itapigwa kalenda. Tukishatoka na Namungo, sawa? Tunawafuata nadhani ni IF. Hawa ndo nawatamani kuliko hata timu yoyote nchi hii.
Mara kadhaa Ihefu amekuwa akikupapasa papasa, amekuzoea sana Ihefu. Alafu pia raundi hii Ihefu ni kama amejipata, amefanya maajabu kwenye dirisha hili la usajili, amewachukua wachezaji wa Singida. Mtaweza mkatoboa tena kule
Kaokota au kachukua. Sasa wale wachezaji wanatoa Singida, unawachukua wewe. Sisi wale, umenielewa? Walikuwa wana wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi yetu. Kama unakumbuka ule msimu wanatufunga kule kwao goli moja wakaja hapa wakafa. Si ndio? Goli mbili ndio kama hivi. Sawa, 2-1.
2-1.
Walitufunga wakaja hapa, si walikuwa na wachezaji wao wazuri. Achana na hao waliokota okota huko. IF wanakuja hapa. Sawa, Chamazi. Tutakachomfanya itakuwa ni fundisho kwa timu yoyote ile ambayo ina mawazo ya kuifunga Yanga ikiwa nyumbani kwake. Yaani yoyote yule. Na mechi na Makolo nadhani kama ratiba isipovurugika, mechi na sisi na Makolo itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 4. Hiyo shughuli tunataka tumwambie Pacome. Sasa hii ndio mechi ambayo unatakiwa utaarifu umma. Yaani sio Afrika, uitaarifu dunia kwamba mimi ndo Pacome Zouzoua. Tutamwambia Okra Magic. So amekuacha hawa. Nenda kawaonyeshe kitu tarehe 13, sio mbali, si hapo tu tumebakisha kama miezi miwili na kidogo. Kwa hiyo Makolo kwa vyovyote vile sasa hivi Makolo wajiandae. Usajili wao ule wa kuokota okota huu. Mnaenda watu mnaenda kuwaokota okota.
Sasa hapo kwenye usajili, Simba amesajili zaidi ya wachezaji 6. Kuna Babacar Sarr, kuna Paumali, kuna wachezaji kibao. Na mbole Babacar Sarr mara kadhaa amemzuia Ronaldo asitembee. Pacome akikutana na Babacar Sarr kazi sipo, atembei Zouzoua.
Pako huyo Baba Kaisari kamzuia nani?
Cristiano Ronaldo. Au hujasikia?
Ronaldo yupi? Ronaldo yupi wewe?
Ronaldo huyu mbuzi huyu goti huyu.
Wewe ushawahi kumshuhudia hiyo mechi wakati anamzuia? Au mnatengenezewa tengenezewa tu picha picha mnarushwa Instagram mnaziamini? Hawezi kukutana Ronaldo na yule mtoto bana, huo bana uongo.
Wewe unajua Babacar Sarr anacheza timu.
Walikutana wakiwa wapi?
Kacheza Saudi yule.
Sasa kacheza Saudi, sasa ndo akamkaba Ronaldo. Hebu acheni mambo ya kutengeneza tengeneza bwana. Sasa mchezaji anamkaba Ronaldo ndo
Makambo ili la ubora wa Babacar Sarr kama ulitaki vile.
sasa kwani mchezaji sikaonekana Zanzibar? Hivi mchezaji mzuri unacheza na wale walao rojo unaonyesha kiwango performance ya chini mpaka kocha akutoa. Mule hamna mchezaji. Wameenda kumchukua yule, yani awe design kama Aucho hivi hivi wana akili kweli wa Makolo. Yaani Baba Kaisari mfaniche na Aucho. Unataka uchekeshe mpaka nzi wewe. Aucho ni next level. Kama kweli wanataka mchezaji aina ya Aucho, waende kwa engineer wakae naye, wamwambie engineer umepita wapi, umeenda wapi wewe mpaka ukampata Aucho, umefanyaje? Watapewa maelekezo hayo, lakini sio kwa Baba Kaisari. Wanalishambuliaji lao sijui lile wameliandikia rekodi rekodi huko za kuokota okota.
Paumali au yule mwingine yule mwenye vijindevu vile.
Lile yule alofana Babu Onyango. Sasa yule mule zamani.
Hatari huyo unaambiwa. Unaambiwa hatari.
Bwana wewe. Hao wanasema kwamba
Sasa kwa Babacar Sarr hapo, Sadio Mane aliwaambia yule ni mali chukua. Yaani Sadio Mane ka communicate na Simba kabla Simba hajamchukua Babacar Sarr. Sio maneno yangu, ni maneno ya Ahmed.
Sadio Mane wa wapi, wa Kiruvi au wa wapi?
Senegal mwenyewe mchezaji bora Afrika.
Yule anaocheza ni Senegal. Alafu timu yake nyingine si achezea wapi?
Al Nassr.
Al Nassr. Ndo kawaambia Simba kamchukueni yule.
Babacar Sarr ni mali.
Wewe bwana, hebu jamani acheni kutengeneza tengeneza habari bwana.
Sio mimi, wewe ni Ahmed Ali, semaji hilo.
Bana sasa mwe mna msemaji kule. Wewe msemaji hata wachezaji ukimwambia ataje wachezaji first 11 ya juu, sasa msemaji huyo. Juzi nilikuwa namsikia kwenye interview yake moja anamtaja Gadieli. Jina la pili alijui. Anakwambia Gadieli si Kalamagi. Yule anaitwa Kalamagi yule. Yule mule hamna msemaji, msemaji hata ukimuuliza Simba mara ya mwisho kukutana na Aseki matokeo yalikuwa ngapi ngapi na nani na nani alifunga. Akikujibu yule pale nitafute nikupe laki. Mimi nakwambia mule hamna msemaji. Sasa huyo anawadanganya watu kwamba huyu Baba Kaisari si Sadio Mane si kawaambia nani? Blaza nyinyi. Hebu mtakieni lazi kwanza nani? Sadio Mane wa watu.
Sadio Mane asiache kwenda kuzishauri vilabu vikubwa vikubwa huko, sawa, vya nchini kwake au hata vya Ulaya, hajaishauri Makolo. Anawajulia wapi maskini ya Mungu hao? Watu wenyewe washajifia. Yaani sasa hivi hapa Tanzania unapozitaja klabu, namba moja kabisa ni Dar es Salaam Young Africans. Namba ya pili unapotaka kuitaja kwa ubora, sawa, lazima uende kwa Azam.
Sasa kwa hiyo Simba unamtupa sasa hivi.
Nisikilize, namba moja Yanga, namba mbili Azam ya Bakhresa, namba tatu Singida Bigi. Umenielewa?
Makambo ubaya huo.
Bana?
Azam Singida hawajawahi kufika robo finali CAF wala Confederation.
Wewe sasa hizo, kwani wewe Mamelodi Sundowns kwani ilianza kujulikana miaka ya huko? Si juzi juzi hapa. Kwani imepanda daraja lini? Si juzi juzi, lakini hata hawa hapa sasa hivi wanavyokuja, brother, Azam wamefanya usajili. Ili uone Azam wamefanya usajili na wameipita mbali Simba Sports Club. Dirisha dogo ili hapa ni dirisha la maboresho. Azam wametoa wachezaji wao watatu, sijui wameleta watu watatu. Dar es Salaam Young Africans wametoa wachezaji watatu, sawa? Wamesajili wachezaji watatu, sawa? Angalia sasa klabu ambazo hazijielewi. Wametoa watu sijui sita kwa wameleta watu sita. Dirisha hili la kufukuza wachezaji wote, umemleta yule Babu Onyango ndo steka wao. Leo hii kama asipowafungia magoli hamtamkumbuka Baleke nyinyi? Je, kama kweli mngekaa mkasema hivi kwamba Baleke baki, tutakuwa na huyu Babu Onyango ambao tumemleta, si umenielewa? Mtakaa pale mbele mtacheza. Yoyote ambaye atakaye kuwa na muini mwenzie kwamba yeye ndo ambaye analiona goli, basi ndo atakayeanza. Sasa
Sasa huyo unayemwita babu sikalitoa mpinzani wake ambaye ni yule Pauma au yule hujamsikia Pauma?
nani yule kimbaumbayu? Sasa wewe ligi yetu ya kuleta vimbaumbayu bwana.
Huyo.
Kwa mchezaji hata mchezaji shida tupu. Yaani yule hata akiingia uwanjani anawaza tu shida. Kwanza kale siji kanaumwa kale. Hivi kale mmekachunguza kweli? Wamekapima?
Unaambiwa sasa umbo lake lile anashuti mbali mita 10 anapiga.
Mbona kama hana afya? Na anacheza nafasi gani yule?
Namba 10, namba 9 winga zote anacheza yule Paumar.
Anacheza namba 10, 9 au winga. Nguvu za kukimbia anazo yule Paomali.
Fundi unaambiwa.
Wewe ushawahi kumuona akicheza?
Sasa Makambo, mimi kumuona nimeshamuona Paumar. Lakini ya nani kamshauri amchukue nani, hayo anajua Ahmed Ally na viongozi wa Simba. Kuna huyu Nurdin Barua ambaye ametoka Tanzania Prison. Ahmed Ally amesema Asukile, ameambiwa yule ni mali, chukua Benjamin Asukile.
Ngoja nikwambie bwana. Yaani hata kama angekuwa na msuli wa hela sasa hivi, hata Pacome wangemchukua. Yaani hao sasa hivi wanahangaika. Yaani yeyote atakayewafunga basi wanamchukua. Yule si aliwafunga wakati yuko kule Tanzania Prison, wakaona hii mali tuichukue. Lakini pale hamna mchezaji. Yaani wachezaji waliowasajili Simba kwa dirisha hili hapa, mimi simuoni hata mmoja wa kuingia first 11 pale Simba. Yaani hata huyu simuoni.
Kwa yule namba 9 ambayo Baleke ameondoka na Fili ambaye sometimes alikuwa anacheza namba 9, John Bocco ataendelea kuing'ang'ania.
Yaani kwa jinsi nilivyowaona wale wachezaji, unajua nimewafuatilia kwa kina. John Bocco bado ana nafasi. Na kama John Bocco atakuwa na nafasi basi Saido atasogezwa acheze namba 9. Huo ndio kweli, na ndo nadhani ndio dhamira yao kumbakisha yule babu Saido. Ndio dhamira yao. Kwa sababu gani hawaamini hao? Ujue Baleke sio kwamba Simba wamenani wameachana naye kwa mazuri. Baleke mwenyewe ndo kalazimisha pale kuondoka. Ameshaona kuna longolongo kibao, timu inacheza haina bonasi wachezaji. Yaani timu inasafiri lakini wachezaji hata wanakwenda kulala wenyewe hawaenjoy. Sasa hapo unaamga, na ndio maana Moses Phiri aliandika karibia barua 8. Anawaandikia Simba bwana. Nataka kuondoka, hawamjibu. Nataka kuondoka, hawamjibu. Barua 8 Moses Phiri kaandika. Si umeelewa? Leo hii imefikia dakika za mwisho akasema basi nenda. John Baleke vile vile wameimba naye sana Baleke abaki Simba. Baleke akamwambia mimi sibaki. Hata mnipe Prado 800 sibaki. Maisha gani? Unajua kubali kupata kidogo lakini unaishi kwa uhuru na unaenjoy. Si umeelewa? Lakini pale Simba sasa hivi wachezaji wale hawana uhuru. Kwanza hawaenjoy chochote. Mimi kuna mchezaji anaishi nani Kimara wa Makolo. Brother
Yaani mchezaji wa Simba anaishi Kimara, Kimara gani? Kimara Mweto, Baruti au wapi?
anaishi Bonyokwa. Huyo jamaa mimi siwatajii. Si umeelewa? Mimi siwatajii. Na hata wewe kama utaona mimi nadanganya, kuna siku nitakuchukua nitakwambia Ismaili, twende Kimara Bonyokwa. Alafu ukaangalie familia yake namna ambavyo wanaishi yale maisha.
Brother sio mchezaji wa yani sio mchezaji wa kucheza Simba. Wewe mchezaji familia yake inaenda kukopa sukari kaka, vipi?
Makambo.
Wale sasa hivi wana shida.
Unajua mwekezaji wao Mohamed Ghulam Abbas Dewji tajiri namba ngapi Afrika? Haujaipata.
Hiyo si tajiri namba 12. Lakini hiyo tajiri namba 12 unatakiwa mjue pale kwenye Mo pale kuna matajiri karibia 8 ambao wote wameandikisha jina lake, wanatumia leseni yake. Kwa hiyo ina maana wakifanya hizi nani ndio maana pale GSM uwaone, umuone. Lakini Mo pale kuna majina mengi ambayo anashirikiana nao. Si umenielewa? Kwa hiyo ule mkusanyo wa pesa wa yule wa yule wa yule ndio maana unaona anawekwa vile. Lakini yule ana hela hiyo bana. Hela zenyewe za ulisi zile useme eti tajiri namba 12 ni kudanganyana tu. Mo hawezi kuwa na hela za hivyo kuwa tajiri namba 12. Huo ndio ukweli. Na alafu kitu kingine, Mo kama Mo anatakiwa atafakari. Yeye ni bosi, ni tajiri, ana vitu vingi vya kufanya kwenye shughuli zake. Huko kwenye mambo ya mpira weka tu watu wako ambao unawaamini basi waisimamie taasisi ya Simba Sports Club. Lakini kila kitu anataka yeye, siji mafuta yanaenda wapi ni yeye, siji Simba nani chama anakula nini yeye, siji nani. Blaza, hayo mambo yote utayafanyaje wewe? Na ndio maana sasa hivi unaona aliwapa hela ya usajili, sawa, bilioni 3 something, si alisema mwenyewe msimu uliopita eh? Haya, wachezaji gani ambao pale watakoniambia wa msimu uliopita hawa? Ni nani ambaye unaweza ukasema kwamba ule usajili kwamba umefika hata bilioni 1 au hujafika? Na ndio maana Modi
Kwa hiyo Mo anapigwa.
anapigwa vibaya mno. Kina Tegeni Mangungu anapiga hela wale. Wanamswasua pua yule jamaa watu. Ndio maana sasa hivi unaona kajitenga tenga huko. Na ajitenge hivyo hivyo, hii timu inakufa. Ataingia aibu. Kwa sababu gani? Hela anatoa, kuna watu wanaziweka kwenye mifuko yao. Na ndio maana nasema hivi, Mo kama Mo aangalie tu kama hii Simba inavyoenda, kuna watu ambao hawaendani naye, aachane nayo tu, kwa sababu naona kama inazidi kumtia sana baba watu. Wewe sasa hivi hata bidhaa za Mo huko mtaani zimepungua ujue. Mimi nakwambia kuna maduka mengi ambayo ukienda kwenye bidhaa za Mo, bidhaa za Mohamed, mengi hayauzi. Bidhaa zimepungua viwandani kwa sababu gani? Yule nani, hawa viongozi wa Simba wanamsoswa pua tajiri. Mtu ametoa bilioni 3 za usajili, fanyeni huo usajili. Na ndio maana wamefanya usajili wa ovyo ovyo, wamechezea 5, sio na bado tunasubiri mzunguko wa pili. Tutakachowafanya Mo yule pale ndio siku hiyo atajiuzuru. Mzunguko wa pili tutakachowafanya, aisee, yule Mohamed ataambia timu yenu hiyo hapo. Mo hajatoa hela dirisha dogo, ndio maana wameenda wameokota okota. Kawaambia nyinyi hela ile ile bilioni 3, mimi nina hakika haikuisha, kafanyeni usajili. Washaila kwa wameenda wamemuokota huko. Bana wewe unauza nini? Ah, mimi nauza dagaa. Football unacheza? Ah, mimi naweza kucheza. Wakamleta yule.
Nani sasa muuza dagaa?
Si yule pa yule babu bwana yule. Kwani si wamuona muuza dagaa mchele yule au wewe hujamuona? Yule pa si nani anaitwa pa nini yule?
Pa Umar.
Sasa si muuza dagaa yule. Wamemleta huku. Sasa ngoja uone. Yaani wewe nina hakika hata wampe mechi 50 akifunga hata goli 5 niite mbwa mimi. Yule Pao Mali acheze hata mechi 50 hapa Tanzania, akifunga hata goli 5 njoo nitafute.
Sasa tuje kwa huyu fundi wa mpira Ladaki Juma Chasambi kutokea Mtibwa Sugar, umemuona?
Sasa wewe Chasambi bwana, wewe unatajia wachezaji gani bwana? Yaani wewe unatajia Chasambi sijui. Sasa wachezaji wa kawaida hao. Wewe kwani wewe Chasambi sasa wacheza Mtibwa si ndio? Ulimuona kwenye goli 4 zile tulizompiga Chamazi? Alifanya nini? Si mchezaji wa kawaida tu. Yaani ndugu zetu bwana, yani wakitishiwa tishiwa. Yaani Simba ni watu wa kuandikiwa vile kodi kodi fulani afu wakiletewa na viamini. Yaani wanaamini vitu hawa. Walishawahi kuletewa kocha yule, sijui aliambiwa, sijui alifundisha nani? Alifundisha Madrid na Zidane.
Madrid, Pablo Francis, Pablo Franco.
Franco. Pablo Franco eti walidanganya ila afu watu wanafanya ujinga wa Kenya ujue. Wakenya wana mitandao yao ambao wanaitengeneza afu wanaweka data za watu. Hawa Wakenya wanawaibia. Wakenya wengi raia ukiangalia mtaani ni matajiri kuliko sisi. Wanajua kutengeneza data na wanajua kabisa Tanzania club ambayo ya kuidanganya ni Simba Sports Club.